Baraza Kuu la Ushauri wa Kiislamu KEMNAC limewatakia heri na fanaka wanafunzi wote nchini wanaoelekea kufanya mtihani wao wa kitaifa hivi karibuni. Katika kikao na waandishi wa habari, mkurugenzi wa elimu katika baraza la KEMNAC Hafidh Mohsin ameeleza kuwa baraza hilo litazidi kuwatakia heri njema katika mitihani yao, huku akiwaomba wanafunzi hao kuwa makini sana hata baada ya mitihani hiyo kukamilika.
Siku ya leo, kwa niaba ya KEMNAC tunatoa maombi yetu na success kuwatakia wanafunzi wote wa Mombasa County na Kenya kwa jumla ambao ni watahiniwa katika mtihani wa KCSE na wanaokusudia kufanya KCPE.
Bwana Hafidh amewaomba wanafunzi haswa wale watakaomaliza kidato cha 4 kutojihusisha na makundi ya vijana wenye ushawishi mbaya ili waweze kujiunga na vyuo vikuu au taasisi za elimu ya juu haswa wa kaunti ya Mombasa ili kuboresha takwimu ambazo zinaonyesha kuwa katika kila wanafunzi 8,000 wanaoketia mitihani ya kidato cha 4 kaunti ya Mombasa ni wanafunzi 1,000 pekee hufanikiwa kujiunga na vyuo vikuu au taasisi za elimu ya juu.
Mtihani mtakapomaliza haitakuwa ndio mwisho wa maisha. Huku nje mtakuta maisha tofauti. Mimi nitawapa ushauri kwamba mujiepushe sana na bad company na makundi makundi mabaya, makundi ya kike, makundi ya kiume ambayo yanaingilia mihadarati, mujiepushe nao, mtayakuta huku nje mkishamaliza mtihani. Mombasa County ni mazoea, kati ya wanafunzi 8,000 wanaofanya mitihani ni 1,000 tu wanaenda vyuo vikuu, au 7,000 wanapotea mitaani. Usiwe mmoja katika 7,000 wa kupotea mitaani. Jaribu ukae usaidie wazazi wako. Kama ni kanisani, nenda ukasaidie mambo ya kanisa. Sunday school nenda, na vile vile kama ni madrasa muende. Msikae bure bure. Mkikaa bure, wazungu wanasema idle mind is the devil's castle. The devil's castle. Kwa hivyo msikae bure bure, mujishughulishe na mambo ya kisawasawa.
Akiongeza, Hafidh amewasihi vijana hao kujihusisha na shughuli za kijamii pamoja kama usafi, kusaidia wajane na wazee na kadhalika, kuliko kujihusisha na mambo yaliyo kinyume na maadili kama mahusiano ya kimapenzi, matumizi ya dawa za kulevya, huku akiwatahadharisha kuhusu sherehe za kufurahia kumaliza mitihani hiyo ambazo hupelekea wengi kujihusisha na hanasa.
Wengi wenu siku ya kumaliza mtihani huwa wanasherehekea na beach parties na bash za kila aina, na hapa ndipo mahala kwamba maisha huharibika. Munajitosa katika ulingo wa maisha wa starehe. Msichana wewe ukishaingilia ngono ya mapema, stori yako imeisha. Jitahadharini. Na wazazi mwache kutoa ruhusa za ovyo ovyo, watoto wanakwenda kwenda huku kule, wasisafiri ila kuwe kuna sababu.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Sofia Abdullahi.